ملء ما بينهما وملء ما شئت. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله بشيرا ونذيرا، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tuko katika darsa ya aqida, tuko kwenye kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya cha al-Imam Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. وهذا الإمام حبر من أحبار أهل السنة والجماعة ورحمة الله عليه. Katika kitabu hiki Sharh al-Aqida al-Wasitiyya tumesoma masaili ya qadar, na masaili ya qadar tumeyasoma na kuyakariri sana, walillahi alhamdu, na kwa kiasi fulani yameeleweka, pamoja na kwamba ni katika masaili ambayo inawatatiza watu wengi, lakini kuna baadhi ya nukat ni muda mrefu tulikuwa tukizipa muda kwamba swala hili tutaliongelea, tutalizungumzia fima baad, baadaye tutalizungumzia. Tunakariri namna hiyo, lakini hatujawahi kulizungumzia au hatujawahi kuzungumzia nukta hizo kwa tafsili. Lakini biidhnillahi alkarim leo insha Allah tutazungumzia nukta kuu mbili. Hal ad-du'a yaruddu al-qadar? Hadhihi hiya al-mas'alatu al-ula. Hal ad-du'a yaruddu al-qadar? Au hal ad-du'a yaruddu al-qada'a wal-qadar? Kwa mas'ala ya kwanza itakuwa hiyo. Je, dua inaweza ikarudisha qadar? Jambo limekadiriwa likupate, je, dua inaweza ikaliondosha jambo lile kwamba lisikupate? Au jambo fulani ulikose kwa sababu ya dua unaweza kulipata? Kwa mfano, mtu alikuwa aliandikiwa dhalala, je, kwa sababu ya dua anaweza kupata hidaya akaongoka njia sawa sawa? Au pengine mtu aliandikia kuingia katika dhalala, waliyadhu billah, lakini je, inawezekana kwa sababu ya dua dhalala ile ikafutwa akapata hidaya? Mtu aliandikiwa aishi fakiri na afe fakiri, je, dua inaweza kusaidia fakiri ile ikaondolewa, Allah akamneemesha katika fadhila zake, akamkunjulia katika riziki yake?
Wa bilaks, pengine mtu pia vile vile alikuwa na maradhi, ameandikiwa na maradhi. Je, dua inaweza kuyazuia maradhi hayo au inaweza kuyaondosha? Kwa masala yetu, hali duau yaruddu alqadaa walqadar? Je, dua inawezekana kwa dua ikarudisha qadar na qada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni masala tulionayo, na bila shaka ni masala adhima, wa hadhihi hiya alula. Na masala ya pili, almasalatu thaniya, hal umru linsani yazidu wa yanqus? Umri wa mwanadamu unazidi na kupungua? Haya ni masala mengine. Je, inawezekana umri wa mwanadamu ukazidi? Pengine aliandikiwa huyu aishi miaka 50. Je, inawezekana akazidishiwa akapewa 70? Au ilikuwa ishi 70, inawezekana akapewa 90? Hal yazid? Na pengine aliandikiwa 70, je, inawezekana ikapungua akapata 40? Kwa ni masail tutaangalia biidhnillah kwa kadri ya istitaa na kadri ya muda tutayazungumzia, ikiwezekana tuyazungumzie yote, na mengine katika yaliyobakia tutayapa muda kama ikiwezekana darasa ya kesho. Mathalan kadhia ya auladul mushrikin, watoto wa washirikina. Na hizi kadhia mbili kama tutazifanikiwa kuzizungumzia zote katika darasa ya leo, fabiha wa ni'ma, wa illa tunaweza kuzungumzia masala moja, lakini sidhani kama muda utarefuka kiasi ambacho tushindwe kuzungumzia zote mbili. I'lam rahimana Allah wa iyyakum annahu qad tadafarat al-adilla fi al-kitabi was-sunna ala anna ad-du'a yadfa'u al-balaa wa yuruddu al-qadar. Zimekuja dalili nyingi sana, nyingi sana katika kitabu na katika sunna kwamba dua inaondosha balaa na kadhalika dua inarudisha qadar. Fahuwa min alqadari alladhi la shay'a anfa' minhu fi dafi ad-durr au jalbi an-naf'i, na hakuna qadari ambayo ina manfaa zaidi kuliko dua, kwa sababu dua ina uwezo wa kuondosha madhara na kadhalika kuleta manfaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakirudishi qada, hukumu ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa dua. Hadithi rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu wa qala hasanun gharib wa hasanahu al-Albani rahimahullah ta'ala fi sahih al-Jami'. Hadithi hii ameipokea al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake, akasema ni hadithi hasan gharib, na Sheikh al-Albani katika Sahih al-Jami' ameifanya kuwa ni hasan. والحسن من قسيم الصحيح من حيث الاحتجاج. Hasan ni katika sehemu ya hadithi sahihi vile vile katika upande wa hujja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yusarrih, anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachorudisha qada isipokuwa dua. Qada ni yale aliyohukumu Allah tabaraka wa taala kwa mja. ويقول صلى الله عليه وسلم لا يغني حذر من قدر, haisaidii kitu tahadhari, tahadhari haisaidii kitu mbele ya qadar, kama wanavyosema baadhi salihin, Idha nazala alqadaru amiyat albasaru, qadari ikishuka na macho yanapofuka, unajikuta mmeghafilika, jambo lafanyika mara pa mnashtuka, tungefanya hivi, lakini tayari ilishakuwa lile alilotaka Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo la yughni hadharun min qadarin, tahadhari haisaidii kitu mbele ya qadar. Chukua tahadhari zote, weka mabodyguard 200 wote wakulinda wewe, lakini siku anataka Allah tabaraka wa taala likusibu jambo, wote wataonekana wazembe, wamefanya uzembe sana, kuanzia bosi wao mpaka ule wa chini, wote watakuwa wazembe. Qadari yapita, alafu baadaye ndio kulaumiana kwamba kuna uzembe umefanyika. Tahadhari haisaidii kitu mbele ya qadar. Hadithi inasema hivyo, la yughni hadharun min qadarin wadduau yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil, na dua inasaidia kwa yale yaliyoshuka na yale ambayo hayajashuka. Dua ndiyo inayosaidia kwa yale ambayo yametokea, yanatokea na yale ambayo hayajatokea. Wa innal balaa la yanzilu fayalqahu ad-du'a, na mara nyingine balaa inaweza ikashuka, ikaja balaa kisha ikakutana na dua, fayatalijani ila yaumi alqiyama, utaona kwamba sasa zinaminyana mpaka kiyama. Huku kuna qadar na huku kuna dua, vinapambana vitu hivi viwili. Tahadhari haisaidii kitu mbele ya qadar, lakini dua, Mtume swalla salam anasema inasaidia kwa yale ambayo yanatokea na yale yatakayotokea. Wakati mwingine matukio yanaweza yakaja ambayo yashakadiriwa, inakutana na dua, sasa yanabingirishana. Sasa hadithi hii ameipokea Imam al-Hakim rahimahullah ta'ala wa sahahahu wa hasanahu al-Albani rahimahullah, kwa hadithi hasan. Hii ni hadithi ya pili. Kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala amepokea hadithi katika al-Musnad kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan yanfa'a hadharun min qadarin walakin ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa'alaykum bid-du'a ibadallah. والحديث أخرجه أحمد وغيره وهو حسن لشواهده قد حسنه الألباني في صحيح الجامع. حديث ابن أحمد رحمه الله تعالى katika المسند kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Hadithi hii na iliyopita zinafanana katika maana. Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan yanfaa hadharun min qadarin, tahadhari haitasaidia chochote mbele ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, walakin ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, lakini dua itasaidia kwa yale yaliyotokea na yale yatakayotokea ambayo hayajatokea. Dua inasaidia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa alaykum biddu'a ibadallah, basi lazimianeni na dua enyi ibadallah, ya ibadallah. Kwa maana aliposema fa alaykum biddu'a ibadallah ni mansub ala madha? Mansub kwa sababu ya la si hadhfu mudhaf, kwa sababu ya kwamba ni munada mudhaf na adatu nida ni mahdhuf, takdiri yake fa alaykum biddu'a ya ibadallah, basi lazimianeni na dua enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Wala shakka anna ad-du'a min al-qadar, lakini pia hakuna shaka yote kwamba hiyo dua yenyewe ni katika qadar, lakini katika qadari ambazo zinasaidia sana. Fahuwa kasairi al-asbab al-muqaddara allati hatha ash-shar'u fiha al-ibad ala tahsiliha was-sa'i fi tahqiqiha, lakini ni kama vile sababu nyinginezo zilizokadiriwa ambazo sheria imezihimiza sababu hizo kwa waja kuzifanya. Dua nayo pia ni katika qadar.
lakini inarudisha qadar. Kwa hiyo unapokuwa na shida, faalaika biddua. Unapokuwa na dhiki, faalaika biddua. Unapokuwa katika balaa, faalaika biddua. Unapokuwa katika khauf, faalaika biddua. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum ud'uni astajib lakum. Haya zimekuja katika Qur'an. Allah tabaraka wa taala anawahimiza waja wake kwamba niombeni, sababu la yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea hadithi la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, akasema maneno haya yafuatayo: fihi dalilun ala annahu subhanahu yadfa'u bid-du'ai ma qad qadahu ala al-'abd. Katika hadithi hii kuna ushahidi wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaondosha kwa sababu ya dua yale ambayo tayari alikuwa ameshayahukumu kwa mja. Alishahukumu kwamba huyu apatwe na tatizo fulani, tayari kashalipitisha hilo, lakini wakati wa kupitishwa hilo mja yunye mikono, ya Rabbi dfa anni albala, amba basi nirudishe. Allah tabaraka wa taala huliondosha hilo. Au lishampata akasema ya Rab, ya Rab, akamlilia Allah tabaraka wa taala, basi Allah humuondoshea. Kwa hiyo fihi dalilun ala annahu subhanahu yadfa'u bidduai ma qad qadahu ala alabd. Fihi dalil, ndani yake kuna ushahidi wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaondosha yale aliyoyahukumu kwa mja, mpaka akafikia kusema walhasil anna ad-duaa min qadari llahi azza wa jalla. Lakini mwisho wa yote, hatima yoyote ni kwamba dua nayo ni katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad yaqdi bishay'in ala 'abdihi qada'an muqayyada bi an la yad'uhu fa idha da'ahu indafa'a anhu. Huenda anasema na kwamba dua ni katika qadari ya Allah, huenda Allah akahukumu kitu fulani kwa mja wake, lakini hukumu ya sharti fulani, yani ile hukumu si ya moja kwa moja. Ikiwa hataomba atapata hili, litamsibu hili, na kama ataomba basi tutamuondolea. Yani hukumu imepita, lakini muqayyadan, kwa maana kwamba huyu akiomba hatutamsibu na hili, na akiomba tutamuondolea. Kwa ile qadhaa inakuwa ni muqayyad. Ikiwa ataomba mja huyu Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'u anhu albala. Allahu akbar. Wa hadha min ni'mati llahi ta'ala alaina, wa ni'amuhu alaina kathiratun jidda la tuhsa, la tu'ad wa la tuhsa, wa in ta'uddu ni'mata llahi la tuhsuha, wama bikum min ni'matin famin Allah. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى، يقول ابن القيم رحمه الله تعالى في الجواب الكافي، في الجواب الكافي، وكمليفه كتاب chaitwaje? الجواب الكافي، ها؟
Man sala an dawai liman sala an dawai.
ها؟ لمن سأل عن الدواء الشافي، أو kwa jina lingine chaitwa الداء والدواء. Kitabu kizuri kabisa. Aljawabu alkafi, jawabu lenye kutosheleza. Liman saala, kwa yule aliyeuliza, ani dawai shafi, kuhusiana na dawa yenye kuponya. Wauliza dawa gani inaponya? Sasa ameweka jawabu la kutosheleza kwenye kitabu hicho. Au katika jina jingine, kwa lugha nyingine wanaita addau waddawa, maradhi na tiba yake na dawa yake. Tulabu ilmi wanatakiwa wakithirishe kusoma vitabu kama hivyo. Kitabu kama hicho, kitabu kina faida, kina khairi ndani yake. Sasa anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, waddu'a min anfa'i al-adwiya, Dua ni katika dawa zilizokuwa na manufaa sana. Dua ni katika dawa zilizokuwa na faida mno. Wa huwa aduu albala, na dua ni adui wa balaa. Dua na balaa hao ni maadui wawili. Wa huwa aduu albala yudafi'uhu wa yualiju, dua inaweza kumuondoa adui huyo ikamkinga, na kadhalika inaweza kumtibu. Wayamna'u nuzulahu, na dua inaweza kumzuia adui huyu kushuka kwake. Wayamna'u nuzulahu, na dua inaweza kumzuia balaa kushuka. Au yukhaffifuhu idha nazal, au inaweza kumkhafifisha adui huyu balaa wakati anapokuwa tayari kashashuka. Kama ikiwa balaa imekufikia na ukaitia dua ndani yake, basi ile balaa inapata takhfifu kidogo. Wa huwa silahu lmumin, na dua ndiyo silaha ya mu'min. Dua ndiyo silaha ya mu'min. Kama rawa Alhakimu fi sahihihi min hadithi Ali bin Abi Talib, kama alivyopokea Alimamu Alhakim katika sahihi yake katika hadithi iliyotoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-du'a silahu al-mu'min wa imadu ad-din wa nuru as-samawati wal ard. Ibn Qayyim akaitaja hadithi hiyo kwamba dua ndiyo silaha ya mu'min na ndiyo nguzo ya dini, muhimili wa dini, na ndiyo nuru ya mbingu na ardhi, nuru ya mbinguni na ardhini. Nilighafilika kuitazama hadithi hii, wanawachuoni wa hadithi wanasemaje kuhusu siha yake na udhaifu wake, lakini Ibn Qayyim istadalla bihi. Walahu maa albalai thalathu maqamat. Ibn Qayyim rahimahullahu taala anaendelea kusema, hapana, intaha kalamuhu. Pamoja na dua kwa balaa ina nafasi tatu. Ahaduha an yakuna aqwa min albalai fayadfa'uhu, inawezekana qadar nini dua ikawa ina nguvu zaidi kuliko ile balaa, basi inapiga pembeni huko inaiondoa. Athani an yakuna adhafa, an yakuna ad-du'a adhafa min albala. Hali ya pili inawezekana dua ikawa ni dhaifu zaidi kuliko balaa, fayaqwa alayhi albala, balaa ikawa na nguvu, fayusabu bihi alabd, mara mja akawa amepatwa na balaa ile. Walakin kad yukhaffifuhu wa in kana dhaifan, lakini huenda ikaikhafifisha dua, ikaikhafifisha ile qadar ikiwa dua hiyo ni dhaifu. Athalithu an yataqawama, hali ya tatu ni kupambana sasa zote mbili, dua na qadar. Wayamnau au wayamnaa kullu minhuma sahiba. Maneno ya Ibn Qayyim ilikuwa inaendelea hapa, ndio ilikuwa imefika mwisho. Intaha kalamuhu rahimahullahu taala. Ikawa dua na qadari zinagongana, zinashambuliana, zinapambana mpaka mwisho kila mmoja anamzuia mwenzake. Kwa hiyo inawezekana dua ikawa na nguvu, inawezekana qadari ikawa na nguvu kuliko dua, dua ikawa dhaifu, au zikawa ziko sawa, zikawa zinapambana, zinachuana. Balaa itaka kushuka, dua nayo itaka kuondoa. Mwanadamu anakuwa katika hali gani? Katika kimenyano hicho anakuwa tara wa tara, sio mara hivi mara hivi, kwa kadri ya dua na nguvu ya dua iliyokuwepo na kwa kadri ya balaa iliyokuwepo. Nasallallahu alaihi wasallam. Waqad dhahaba aqwamun, maneno Ibn Qayyim ameisha rahimahullahu ta'ala katika Aljawabu Alkafi. Waqad dhahaba aqwamun ila anna ad-du'a la ma'na lahu, lakini kuna watu nao pia wamesimama katika msimamo wanasema dua haina maana, dua haina maana yoyote. Lianna al-aqdara sabiqatun, kwa sababu qadari tayari zishatangulia. Walaqdiyatu mutaqaddima, walaqdiyata mutaqaddimatun, na qadaa tayari zishatangulia, kila kitu kishaandikwa. Waddu'a la yazidu fiha, dua na haizidishi kitu katika hilo. Watarkuhu la yanqusu minha shay, la yunqisu minha shay'a, Na kuacha kuomba dua hakupunguzi chochote. Walihadha fala faidata min ad-du'a wal mas'ala, kwa sababu hii basi hakuna faida yoyote ya dua na kuomba. Wahtaju biumumi ahadithi al-qadar, na wakafanya ihtijaji kwa ujumla wa hadithi za qadar, wakawa wao hoja zao hutoa hadithi zile za qadar kwamba kila kitu kishakwisha. Wahum mahjujun walakinahum mahjujun lianna Allah ta'ala amara bid-du'a fi iddat ayat, lakini wao hujibiwa, wamezidiwa kwa hoja, wanajibiwa kwamba Allah tabaraka wa taala ameamrisha watu waombe katika aya mbalimbali. Miongoni mwa aya hizo, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakuitikieni. Kadhalika anasema Allah, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, waambie asingili kujalini Mola wenu lau kama si dua yenu, si dua zenu, asingekupatilizeni Mola wenu. Lakini pia imetafsiriwa dua kwa maana ya babu duaukum imanukum, sio? Imekuja hivyo katika Sahihi al-Bukhari kwa dua kwa maana ya iman, lakini pia ni katika lawazim za imani. Kwa hiyo asingekujalini Mola wenu. Kwa hiyo Allah anaamrisha watu waombe. Sasa kiwa jambo halina faida yoyote, itakuwaje watu waamrishwe walifanye? Na waqala sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, wal hadith rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani rahimahumullah ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Sasa vipi dua tena iambiwe kwamba si kitu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika asema, man lam yas'al Allah yaghdab alayhi, yaghdab alayhi, yule asiyemuomba Allah, Allah humghadhibikia. Man lam yas'al Allah yaghdab alayhi, asiyemuomba Allah, Allah humghadhibikia. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa hasanahu al-Albani. Nikisema hivi hasanahu al-Albani, sahahahu al-Albani, inawaudhi? Awaudhike illa watu wa bid'a, lakini hasanahu al-Albani wa sahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi. وقد أورد الإمام الخطابي رحمة الله عليه قول هؤلاء في شأن الدعاء. إمام الخطابي alitaja kauli ya watu hawa wanaosema kwamba qadar, dua haisaidii kitu, haiwezi kurudisha qadar kwa sababu qadar ishapita. Waraddahu, na akairudi kauli hiyo, faqal rahimahullah, fa amma man dhahaba ila ibtali ad-du'a famadhhabuhu fasidun, yule aliyeelekea katika kuibatilisha dua, msimamo wake ikawa kusema kwamba dua ni kitu batil, madhhabu yake ni mabaya, madhhabu yake ni fasid. Wadhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala amara bid-du'a, nayo ni kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala ameamrisha dua, wala khafaa wa hadda alayhi, na akaimiza dua. ومن أبطل الدعاء فقد أنكر القرآن ورده, na yule atakayeona kwamba dua ni batil, huyu atakuwa ameirudi Qur'an, ameipinga Qur'an na ameikataa Qur'an. Wala khafaa bifasadi qawlihi wa suquti madhhabi, na hapana kificho chochote juu ya ufisadi wa kauli yake na kuporomoka kwa madhehebu yake. Intaha kalamu rahimahullahu ta'ala. Kwa mujibu wa maneno haya ndio utagundua kuna baadhi ya maneno ambayo watu wanaomba wanayasema katika dua zao, lakini ni katika adhiya ambayo ni bid'iyya. Allahumma inni la as'aluka radda alqada walakin as'aluka lutfa fihi. Tuwe kusikia dua hiyo katika hadhara nyingi, watu huomba dua kama hiyo. Ewe Allah, mimi sikuombi urudishe qadhaa yako, ile hukumu yako, na kuomba tu unihurumie katika hiyo qadhaa. Na ni kama vile ya Rabbi, mimi ni mgonjwa na umwa na maradhi, Lakini naomba, sikuombi kwamba uniondoshee maradhi, naomba unipunguzie tu. Ndio maana yake. Kwa hiyo Allahumma inni la as'aluka radda alqada'i walakin as'aluka al-lutfa fihi. Ya Rabbi, nakuomba, sikuombi wewe kurudisha qada, lakini nakuomba upole, unipe huruma katika hiyo qada.
Kinyume chake wataomba vipi? Kinyume chake watapoitaka neema watasemaje?
Sijui utasema vipi, utasema kwamba
Hatukuombi urudishe.
hatukuombe neema lakini tutakuomba
Sababu kadhaa itahukumu labda wewe hujapata kitu kwa muda mrefu. Sasa itabidi useme kwamba mimi sikuombi kwamba uondoshe kadhaa yako ya kuninyima kitu fulani, lakini labda unijalie walau kidogo.
kidogo tu, tonge moja tu. Na wahadha almadhhabu radi arradi, madhhabu haya ni mabaya kwa. Na mfano wa kauli hii ni kama kusema pia kwa mujibu wa masala tuliyotaja hapa, madhhabu hii fasid. Aliulizwa Al-Izz bin Abdissalam, wanayemuita Sultanul Ulama, mmoja katika maulama wa Kishafiia rahmatullahi alayhi, anasema aliulizwa swali, hal yasi man yaqul la hajata bina ila dua, je, anaweza kuasi mtu anayesema sisi hatuhitaji dua? Liannahu la yaruddu ma qaddara wa qudi am la, kwa sababu dua haiwezi kuyarudisha yaliyokadiriwa na kuhukumiwa. Je, anaweza kuwa asi huyo au hapana? Suali ameulizwa al-Imam Al-Izz ibn Abdissalam rahimahullahu ta'ala, faajab man za'ama anna la nahtaju ila ad-du'ai faqad kadhab wa asa, atakayedai ya kwamba sisi hatuhitaji dua, huyo amesema uongo na ameasi. Wayalzam an yaqula la hajata bina ila at-ta'ati wal imani, na kwa kauli yake hiyo itamlazimu aseme sisi hatuhitaji utiifu wala hatuhitaji imani. Lianna ma qadahu Allahu min athawabi wal iqabi la budda minhu, kwa sababu yale aliyohukumu Allah tayari, aliyohukumu Allah katika thawabu na katika adhabu, hayo hayana budi yatatokea. Maadamu wewe ushaandikiwa fungu lako ni peponi, basi wewe kaa tu, haina haja ya imani wala taa, utakwenda tu. Ndio maana yake maneno haya. Wama yadri al-akhraq al-ahmaq anna Allah qad rattaba masalih ad-dunya wal-akhirah ala al-asbab, hajui huyu mjinga mpumbavu kwamba Allah tayari ameshapanga masalihi ya watu ya duniani na akhira katika upande wa asbabu. Mambo yamekadiriwa kwa asbabu, kila kitu katika asbabu. Mtu hawezi kusema mimi sioi wala sifanye chochote, mimi nakaa tu, lakini naomba Allah nijalie watoto. Sasa watoto wao utakwenda kuwatoa wapi? Kama wewe usipofanya asbabu, kama utakwenda kuwatoa wapi? Kwa hiyo ni kama mtu ambaye ameshika njia anaelekea huko kusini, halafu asema ya Rabbi nifikishe Maka salama. Maka ya wapi hiyo? Maka waiwacha huku kaskazini kwako elekea kusini, asema ya Rabbi nifikishe Maka salama. Wapita njia sio. Unatakiwa ufuate asbab, ushike njia sawa sawa katika sababu. Wa binaan ala ma sabaqa bihi alqada la bighairihi lazimahu an la yaakula idha jaa. Al-Izz bin Abdussalam anasema na kukujengea yale yaliyotangulia katika qada na si kwa jinginelo, kwamba hakuna haja ya sababu, basi asili anaposikia njaa. Wala yashraba idha atish, wala asinywe maji wakati anaposikia kiu. Wala yalbasa idha barid, wala asivae anaposikia baridi. Wala yatadawa idha marid, wala asifanye dawa wakati anapougua. Wayaqulu fi dhalika kullih, na katika yote hayo hayo yasema ma qadahu Allahu fa innahu la yurad, lile alilohukumu Allah litakuwa hilo halirudishwi. Wa hadha ma la yaquluhu muslimun wala aqil, na kauli kama hii ni katika kauli ambazo hawezi kusema Muislamu wala mtu mwenye akili timamu, achilia Muislamu. Walaqad qala ba'd mashaikh ad-dullal minhum, anaendelea Al-Izz bin Abdissalam, wamewahi kusema baadhi ya mashekhi wapotevu miongoni mwao, la yajuzu tadawi li'annahu yushriku bi'timadihi ala al-asbab, Haifai mtu kufanya dawa, kwa sababu ukila dawa wewe utakuwa umeshirikisha dawa pamoja na Allah kwa kutegemea juu ya sababu, utakuwa umetegemea sababu wewe, kwa hiyo usifanye dawa. Fakana jawabuhu, jawabu lake likawa la yaakul wala yashrab wala yalbas wala yarkab, asile wala asinywe wala asivae wala asipande kipando, wala yadfa an nafsihi man arada qatla, wala asiitetee nafsi yake kwa yule mtu anataka kumuua, wala an ahlihi, wala asiwatetee ahli zake, man qasadahum bizina walfawahish, kwa yule aliyokusudia kuwabaka. Mwangalia, amekuja ataka kufanya mambo machafu, qadari hii ni qadari tu. Kwa hiyo amuache vile vile afanye mambo yake aende zake. Kutoka hapo sasa mimi nitazuia mimi, hii qadari ishakadiriwa. Maana unapozungumza qadari usizungumze kwa jicho moja, ikawa kuna baadhi ya mambo qadari, mingine hapana, haiwezekani. Fabuhita alladhi fajar, fabuhita alladhi fajar. Haya ni maneno ya maulama wa zamani, wana maneno kama vile kuja katika kile kisa cha Ibrahim, fabuhita alladhi kafar. Sasa panasema fabuhita alladhi fajar, akakatikiwa na maneno yule alikuwa fajir, alikuwa muovu. Intaha kalamu rahimahullahu ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali kama hili katika Nur ala Darb. Nur ala Darb ni kipindi maalum ilikuwa Sheikh Ibn Uthaymeen akiulizwa maswali na mashekhe wengine, Nurun ala Darb katika Idhaatul Quran al-Karim, alafu ikaja ikasajiliwa katika ashirita na pia vile vile nadhani ni mufaragha katika vitabu. Aliulizwa swali kama hili akatoa jawabu, lakini pia ana maneno kama hayo katika Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya. Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akisherehesha katika Arbaun an-Nawawiyya akaelezea wale wanaosema Allahumma inni la as'aluka radda al-qada'i walakin as'aluka al-lutfa fihi, akasema fahadha du'aun bid'iyun batil, dua hii ya kuomba hivi ni dua ya kibid'a tena batil. فإذا قال اللهم إني لا أسألك رد القضاء ولكن أسألك اللطف فيه, atakaposema ewe Allah, mtu akisema hivyo, ewe Allah, mimi sikuombi kurudisha qadha yale uliyoyahukumu kwangu, lakini nakuomba unifanyie huruma katika hayo ulionihukumia. Maanahu annahu mustaghnin, maana yake ni kwamba yeye amejitosha, amejitosheleza. Ay if'al ma shi'ta walakin khaffif, maana yake kwamba fanya utakavyo lakini fanya takhfifu kidogo. Wa hadha ghalat, na maneno haya ni maneno ya makosa. Falinsanu yasalu Allah azza wa jal raf'a albalai nihaiyan fayaqulu mathalan allahumma afini allahumma arzuqni wama ashbaha dhalik. Mwanadamu anachotakiwa amuombe Allah tabaraka wa taala kumuondoshia balaa moja kwa moja. Kwa mfano, atakiwa aseme ewe Allah niondoshee ninayoyachukia, au Allah nisamee, Allah niruzuku na anayofanya hayo. Lakini wewe useme kwamba Rabbi, mimi sikuombi riziki, naomba unipe kidogo tu. Maana yake nini sasa? Wa idha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum allahumma ighfir li in shi'ta, faqawluk la as'aluka radda al-qada'i walakin as'aluka al-lutfa fihi ashad. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema mtu asije akasema, asiseme mmoja wenu ewe Allah nisamehe ukitaka. Ya Rabbi nisamehe, ukitaka kunisamehe nisamehe ya Rabbi. Hii dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza. Usiseme namna hiyo, takiwa useme Rabbi nisamehe ya Allah. Sasa ikiwa kusema maneno hayo ni jambo lisilofaa, basi kusema haya Allahumma inni la as'aluka radda al-qada'i, haya ni zaidi kuliko yale, ni zaidi kuliko kusema yale tangulia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa nas. Kwa hiyo dua inaweza kurudisha qadar kama ilivyokuja katika hadithi tulitangulia kuisoma, la yaruddu alqadara illa ad-du'a. Na hili jambo lina Athar inaonekana ndani yake kwa wazi kabisa. Wa kam min insanin iftaqara ghayat aliftiqar hatta kada yahlik fa idha daa ajaba Allahu duaa. Watu wangapi walikuwa katika ufakiri, ufakiri upeo wa mwisho kabisa, kwa kiwango cha mwisho kabisa, mpaka mtu anakurubia kuangamia kwa fakri aliyokuwa nayo, lakini anamuomba Allah tabaraka wa taala, mara Allah huitikia dua yake. Watu wangapi, kam min insanin marid hatta aisa min alhaya, watu wangapi wameumwa wameugua mpaka wamekata tamaa na uhai. Fayad'u fayastajibu Allahu duaa, mtu anaomba lakini kisha Allah tabaraka wa taala anaitikia dua yake. Qala Allahu taala wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Ayub, namtaja Ayubu vile vile pale alipomuita Mola wake akasema, ya Rabbi, mimi amenipata mimi madhara, maradhi mazito yamenipata, na wewe ni arhamur rahimin. Fadhakara halahu yuridu anna Allah yakshifu anhu ad-durr, qala fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr. Anasema Allah tabaraka wa taala, anakaelezea kwamba Allah yeye ndiye kazi yake anayofanya kuwafanyia waja wake wema na wengine wenye kumuomba kwamba yeye huondosha madhara. Akasema tukamuitikia Ayub, fastajabna lahu, tukamuitikia Ayub, fakashafna ma bihi min dhur, tukamuondoshea aliyokuwa nayo katika maradhi. Katika surati Anbiya ya 84, mwisho wa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Arba'ina an-Nawawiyya. Fasalu Allah ta'ala al-Karima an yufaqihana fi dinina wa an yuallimana min dinina ma yanfa'una wa an yuwaffiqana liittiba'i sunnati nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi hiya almas'alatu alula. Haya ndio masala ya kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo tuliyotoa, hal ad-du'a yaruddu al-qadara wal-qada am la? Je, dua inaweza kurudisha qadar na qada au hapana? Aljawab kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la yaruddu al-qadara au la yaruddu al-qada illa ad-du'a. Hakuna kitakaweza kurudisha qadar isipokuwa dua. Hilo ndio jawabu lake. Tayib, al-mas'ala athaniya, mas'ala ya pili. Je, umri unaweza kuongezwa na kupunguzwa kwa sababu fulani na fulani, au kila kitu kiko vile vile kama kilivyo? Al-Imam Ibn Qutayba Ad-Dinawari katika kitabu chake Ta'wilu Mukhtalafi al-Hadith, Ta'wilu Mukhtalafi al-Hadith, ukurasa wa 136, alipokuwa akijibu hoja za wenye kutukana sunna, wakawa wanazungumza kwamba sunna ina mgongano. Kuna baadhi ya hadithi zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zina mgongano, zinagongana na hadithi kwa hadithi au hadithi na aya. Sasa itakuwaje zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huo ni uongo mathalan. Kuna kauli kama hizo. Zanadiqa wanajaribu kutaka kujenga mazingira ya shubha na mgongano katika sunna. Sasa wanasema ruwitum anin nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala silatu rahim tazidu fil umri. Mmepokea hadithi nyinyi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba anasema kuunga udugu kunazidisha umri. Hadithi hii ameitaja kwa lafdhi hili Al-Qudai katika Musnad, fi Musnad Shihab, juzu ya kwanza ukurasa wa 93, chapa ya Muassasatu Risala Beiruti, chapa ya pili ya mwaka 1407 ambayo ni sawa na 1986, ambayo imehakikiwa na Hamdi Abdul Majid Salafi na isnadi yake ni dhaifu, lakini ina shawahid ambazo zinatilia nguvu na kuifikisha katika siha. Sasa wanasema wao, nyinyi mwapokea hadithi kwamba umri, kuunga udugu kunazidisha umri. Wallahu tabaraka wa taala yaqul Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, utakapofika muda wao wa kuishi, umri umekwisha, hawatacheleweshwa hata punde kidogo. Hapa sawa, kwa maana ya muda mdogo, punde kidogo, hawatacheleweshwa wala hawataongezewa, hawatatanguliziwa, kwa maana kwamba ile taimu yako iliyopangwa na Allah tabaraka wa taala uishi muda wako hautaongezeka hata sekunde moja wala hautapungua hata sekunde moja. Ni nukta zile zile zilizohesabiwa kwamba wewe utaishi, basi ndio hizo hizo. Fakaifa tazidu silatu rahimi fi ajalin la yutaakharu anhu wala yutaqaddam. Sasa itawezekana vipi kuunga udugu kuzidishe umri ambao hautacheleweshwa wala hautatangulizwa? Ikawa ni ishkali wameileta kwa ahli sunnah wal jamaa wanaozipokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifanyia kazi kama hizi, kuziamini. Ukitazama haraka haraka utaona kama ni mushkeli umeletwa una nguvu, na utaona kwamba kama kuna mgongano baina ya maneno haya, baina ya yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya yale yaliyomo kwenye Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukizikusanya riwayat za hadithi kisha ukazitazama hadithi hizo pamoja na nusus katika Qur'ani, ukazitazama kwa mtazamo mzuri uliojaa fiqhi ndani yake, kuna moja ya njia mbili utatakiwa utumie: tarjih, kuipa nguvu moja juu ya nyingine, na hii ina sababu zake na taratibu zake, na sio jambo la kwanza la kutangulizwa, bali jambo la kutangulizwa kwanza kabla ya hayo ni kuthibitisha mgongano kwanza kama upo. Maanake unaweza kujitia mushkeli wewe mwenyewe ikawa akili yako tu ina matatizo. Kama mgongano upo, basi kitu cha kufanya ni kufanya jamu, ikiwezekana jamu hiyo. Jamu ni kuzikusanya zote mbili nusus au nusus zote za pande mbili, kisha na kutafuta uwezekano wa kuzifanyia kazi hizi na hizi, kwa sababu wanasema al-i'malu aula min al-ihmali, kufanyia kazi maandiko kuna haki zaidi na ni ndio bora zaidi kuliko kuzipuuza. Kusema adamu hizi zimegongana basi tupilia mbali. Unatakiwa kwanza kama zikiwa zimethibiti nususu hizo kwa njia zinazokubalika, basi itafutwe namna ya kuweza kuzifanyia kazi bila ya kujikalifisha ambako hakuna maana. Unatakiwa uangalie namna hiyo. Sasa katika hili sisi itabidi tuangalie katika njia ya jamu ambayo ndio yajibu almasiru ilayhi. Katika kutazama kauli za maulama ahlul ilmi alkibar katika nafsi hizi za pande hizi mbili kwamba je, umri unaongezeka au hauongezeki, kuna kauli zifuatazo za pande mbili. Jawabu, majibu mawili tutayatoa insha Allah baada al-adhan. Allahu a'lam. Naam. Kuna majibu mawili ambayo ndio ambayo tutayangalia sasa hivi katika yale ambayo wamesema ahlul ilmi katika kuzielekeza nususi hizi za pande mbili. Kundi la kwanza katika wanawachuoni wanasema umri wa mwanadamu unaongezwa, tena unaongezwa hasa kihakika. Kwenye 5 ikaongezwa 2, ikaongezwa 3, au ikaongezwa 1 au 2 au 3 au ngapi, yaongezwa hasa kiuhakika. Kama ilipangwa mathalan umri wako uishi miaka 50, basi yaongezwa pengine 10, 20 kwa amali fulani unazofanya, yaongezwa. Kwa hiyo umri unaongezwa. Hii ni kauli ya kwanza ya wanawachuoni, wanasema uongezwa umri. Wa hadha ma dhahaba ilayhi adadun min alulama, Minhum Ibn Qutayba fi ta'wili alhadith, wa Ibn Furak fi mushkil alhadith, wa Ibn Hajar alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhim. Katika miongoni mwa wanawachuoni hao wanaosema kwamba umri huongezwa hasa kwa hakika ni Ibn Qutayba, Ibn Furak na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhim ajma'in. Hapa nitanukuu kauli ya Ibn Hajar, anasema al-Hafidh Ibn Hajar, wa thaniha inna ziyadata ala haqiqatiha, na kauli ya pili yake ni kwamba ziada iko kwenye hakika yake. Wadhalika binisbati ila ilmi almalik, ila nisbati ila ilmi almalak almuwakkal bilumri, asema na hilo ni kwa nisba ile ilmu ya yule malaika aliyewakilishwa kwa ajili ya umri. Wa amma alawwal alladhi dallat alayhi alaya fabinisbati ila ilmi llahi ta'ala, ama ile ya kwanza ambayo imefahamishwa na aya ni kwa nisba ya ilmu ya Allah Ta'ala. Hapa anasema kuna vitu viwili, kuna yale yaliyopo katika maandishi ya malaika na kuna yale ambayo katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Malaika anachokijua kwamba umri wa huyu ni kiasi fulani, lakini mara anaweza akaambiwa ongeza katika hilo, akaongeza umri tofauti na ule alioandika katika daftari lake la kwamba umri wake atakuwa ni kiasi kadhaa. Ama ya kuwa haiongezi chochote ni katika ile ambayo tayari imetangulia katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Tayib, ka an yuqala lilmalaki mathalan, kama vile kwa mfano malaika kuambiwa inna umra fulanin mi'ata sana mathalan, au mi'atu sana, inna umra fulanin mi'atu sana. Malaika anaambiwa umri wa mtu fulani utakuwa ni miaka 100. In wasala rahimahu, ikiwa ataunga udugu wake. Wa sittun in qata'aha, in qata'aha, na huyu umri wake utakuwa ni miaka 60 ikiwa ataukata udugu. Kwa hiyo kuna kuja moja mambo mawili, anaambiwa huyu kama ataunga udugu mpe miaka 60, miaka 100. Kama ataukata udugu huyu mpe miaka 60. Waqad sabaqa fi ilmi Allah, na imeshatangulia katika ilmu ya Allah annahu yasilu au yaqta'u, Allah ashajua kwamba huyu ataunga au atakata. Umeelewa hapo maneno ya Al-Hafidh bin Hajar? Kwa yale anaoambiwa malaika, aambiwa huyu apewe umri wake miaka 60, miaka 100, kama ikiwa atakuwa ni mtu wa kuunga udugu na kuujali udugu wake. Huu ni mfano tu, si kwamba kila anaunga udugu apewe miaka 100. Atoa mfano kwamba huyu mwanadamu huyu kama ataunga udugu mpe miaka 100, na kama atakata udugu wake mpe miaka 60. Sasa malaika hajui hatima huyu mwanadamu kwamba ataunga au atakata, lakini katika ilmu ya Allah tayari alishajua kwamba huyu ataunga udugu au alishajua kwamba huyu ataukata udugu, kwa hiyo ataishi miaka 60. Falladhi fi ilmi llahi la yataqaddamu wala yataakhar, kwa hiyo kile kilichopo katika ilmu ya Allah hakitaongezwa, hakitasogea mbele wala hakitarudi nyuma, kwa maana hakitatangulizwa, hakitacheleweshwa wala hakitatangulizwa. Walladhi fi ilmi almalak huwa alladhi yumkinu fihi ziyadatu wan-naqs, na kile kilichopo katika ilmu ya malaika ndicho ambacho kinawezekana kikazidi na kupungua. Wa ilayhi al-ishara fi biqawlihi ta'ala yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Na kwenye hilo ndio kwenye ishara ya kauli yake Taala aliposema anafuta Allah kile anachokitaka na anakithibitisha pia anachokitaka, yani takdiri yake, wa yuthbitu ma yasha. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu ay ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anakifuta anachokitaka na anakithibitisha, yani kile anachokitaka. Wa indahu ummul kitab, Na kwake yeye ndiyo kuna ummul kitab, habari zote ziko katika lauhi lmahfudhi, ziko kwake. Falmahwu walithbatu binisbati fi ilmi lmalak, kwa hiyo kufuta na kuthibitisha iko katika nisba ya ilmu ya malaika. Wama fi ummi lmaktub fi ummi lkitab huwa alladhi fi ilmi llah taala la mahwa fihi albatta, na yale yaliyomo kwenye ummu lkitab ndiyo ambayo katika ilmu ya Allah hayo hayafutiki kabisa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima, hadithi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-buyu'i, babu man ahabba al-basta fi rizqi. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari katika kitabu Sahih al-Bukhari, kitabu al-Buyu', mlango wa yule anayependa kukunjuliwa riziki, na katika Sahih Muslim kwenye kitabu al-Birr was-Sila, mlango wa Silatu Rahim, hadithi nambari 2557. Kadhalika amepokea Abu Daud na wengineo katika ashabu sunan. Fahamluha aziyada ala alhaqiqa amrun yaqbaluhu alaql, idhan kuichukulia ziada kwa hakika yake ni jambo ambalo linakubaliwa na akili, wa yuayiduhu an-naqlu, na linatiliwa nguvu na andiko, lima fi hadha alqawli min wijaha wa ihtimali lissawab, kwa kuwa kwa yale yaliyomo ndani ya kauli hii katika mwelekeo na uwezekano wa usawa. Wadhalika bitafriq baina ilmi llahi alazali, nayo ni kukufarikisha kutofautisha baina ya ilmu ya Allah ya kale, wama huwa ma'rufun inda almalaki almuwakkal bilajal warizqi wama ila dhalik, na yale ambayo ni maarufu kwa malaika aliyewakilishwa kwa masala ya umri na riziki na mingineyo yasiyokuwa hayo. Aziada almajazia, pili ni ziada ya kimajazi, kwamba si hakika. Ay inna hadhihi ziyada kinayatun an albaraka fi lumri. Kuna msimamo wa pili, wanawachuoni wanasema haya maneno kuhusu kwamba umri unazidishwa ni kinaya tu, kinaya ya kubarikiwa katika umri, bisababi tawfiqi ila taati wa imarati waqtihi bima yanfa'u fi al-akhirah, kwa sababu ya kupewa taufiki ya mtu kufanya taa na kuimarisha wakati wake katika yale ambayo yatamnufaisha akhira, ndio maana yake. Wa fi nawadir al-usul inna al-abda idha umira bil-iman wa bihayati al-qalb fadhalika kathirun wa in qalla muddatu. Katika nawadir al-usul imekuja kwamba mja anapopewa umri katika imani, atakapokuwa ameimarishwa katika imani na kwa uhai wa moyo, jambo hilo ni kubwa au hayo ni mengi, hata kama muda wake utakuwa ni mdogo. Lianna alqisara min alumri idha ihtasha min aliman arba ala alkathir, lianna almutabaqiya min alumri alubudiyya lillah kay yasira inda Allahi wajiha. Anasema kwa sababu ufupi katika umri utakapokuwa umejazwa ndani yake na imani, unakuwa na baraka zaidi juu ya mengi katika amali, inazidi amali nyingi, kwa sababu umri uliokuwa umeimarishwa katika ubudia na mtu akawa amedumu katika hilo, basi anakuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala yeye ni wajihi, ni mtu wa sawasawa, mtu mwenye cheo. Kadhalika usaati wa ziyada fi rizqi wa afiyati albadan, na kadhalika kukunjuliwa, maana ya kuzidishiwa umri ni mtu kupewa saa katika riziki na afya katika mwili wake, kwa sababu ufakiri ni mauti makubwa. Na Ibn Furak anasema inna maana ziyada fi al-umri nafyu al-afati anhum wa ziyadatu fi afhamihim wa uqulihim wa basairihim. Maana ya ziada katika umri ni mtu kuondoshewa balaa katika mwili, katika umri wake, na kuzidishiwa katika fahamu na akili na maarifa. Na Ibn Kathiri akasema kwa kauli kama hii watu wanaweza kuliwazika na kutilia nguvu kwa kauli iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Thauban kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu wala yaruddu al-qadara illa ad-du'a wala yazidu fi al-umri illa al-birr. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtu anaweza kuzuiliwa riziki kwa sababu ya dhambi atakayoifanya. Riziki yake Allah akaiminya kwa sababu ya nini? Ya ile dhambi atakayoifanya, akaikunja riziki yake au akaiondosha baraka. Ikawa mtu apata na huyu apata, lakini ya huyu haina faida yoyote na yule yake ina faida. Kitu kidogo chaonekana kina manufaa kwake, huyu kitu kingi hakina faida yoyote. Kuna watu wasema, mimi bwana nikishika pesa haikai. Mtu akija na ushauri kama huo kwamba bwana mimi nina matatizo, nikishika pesa mimi kama ni milioni 20 basi mara moja zapotea. Mwambie tu niletee mimi nikushikie, kama atakubali. Wewe si zako zapotea tu, zilete hapa nikuwekee, alafu nakwambia fanya hiki, fanya hiki. Kuna watu wanalalamika namna hiyo kwa sababu pia hawana sabri katika matumizi, wana ulimbukeni katika matumizi ya mali, ni mubadhirun. Allah tabaraka wa taala anawanyima tawfiq, badhri katika mali na israfu na kujionyesha kwa watu. Watu wenye kujionyesha kwa watu na kufanya takaburi katika mali hawezi kufanikiwa, hatima yao inakuwa si nzuri. Allah huondosha baraka. Kadhalika wenye kuingiza ghishi na riba katika mali zao, Allah hawabariki. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah huiondoshia baraka riba, lakini huwa anaikuza sadaka na kuitilia baraka ndani yake. Kwa hiyo miongoni mwa kuzidishiwa umri ni mtu kukunjuliwa katika riziki, na pia vile vile kupewa afya katika kiwiliwili. Maana wewe ukiwa muda wako wote siku zote wewe uko katika maradhi, waumwa tu, mambo mangapi yatakupita? Utakuwa washughulishwa na nafsi yako. Na ndio maana tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyakimbilie mambo sita kabla ya sita. Hadithi hii vipi hali yake? Badiru bil a'mali sita, sio? Ma haluhu? Na anajua hali ya hadithi hii? Ha? Una wasiwasi, lakini wazungumza kwa wasiwasi kwamba sahihi, lakini watege hivi, huna uhakika. Kimbilieni katika amali mambo sita. Kwa hiyo katika haya yaliyotajwa katika mambo ya kuyakimbilia, kimbilia siha yako kabla ya sukmik, kabla ya maradhi yako. Kabla ya kupata na maradhi, tumia muda wako wa nini? Muda wa siha yako. Sasa anasema pia katika maana ya kuzidishiwa umri ni mtu kuondoshewa mabalaa katika mwili wake na kupewa siha na kukunjuliwa riziki yake, kwa sababu mtu anaweza kuzuiliwa riziki kwa sababu ya dhambi anayoifanya. Inna rajula la yuhramu rizqa bidhanbin yusibuhu, bidhambi yusibuhu. Mtu anaweza kuzuiliwa riziki kwa sababu ya dhambi anayoifanya. Allahumma la tuakhidhna bidhunubina. Kadhalika hadithi nyingine, anna silata rahim tazidu fil umri, ambayo ametaja Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala maelezo haya katika kufanya istidlali ya msimamo huu wa pili kwamba kuzidishiwa umri si kwa hakika, bali kwa kukunjuliwa baadhi ya mambo. Mtu akakunjuliwa katika umri wake akatiliwa baraka. Na wenye kusema hivyo wengine katika wanawachuoni hutolea mifano baadhi ya wanawachuoni walioondoka duniani wakiwa na umri mdogo sana, lakini athari zao zikawa kubwa katika ulimwengu, si kwa sababu ya kuishi sana katika umri, kwamba umri wao ulikuwa mrefu. Kuna mmoja aliandika kitabu Al-Ulama alladhina lam yablughu al-kuhul, maulama wengine, maulama ambao hawajafikia uzee, kwa maana hawajafika miaka 40. Nadhani kile kitabu tuka mujalladain, mujalladi mbili au zaidi, wallahu a'lam. Lakini kuna orodha ya wanawachuoni ambao hawajafikia kuhul. Miongoni mwa hao Ni Sibawaihi ambaye ameishi kwa miaka mingapi? 32. Sibawaihi katika nahu ikitajwa nahu, Sibawaihi ameishi miaka 32 tu. Yani katika wakati kama wa sasa alikuwa Sibawaihi kazaliwa mwaka 81. Kwa kijana mdogo sana. Na katika wakati wetu sisi ni kama nani? Sheikh Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami ambaye amefariki akiwa na miaka 34 35, mwenye Sulam al-Wusul, Sulam al-Wusul ila ilmi al-usul, na sharhi yake Ma'arij al-Qabul. Ameandika Sulam al-Wusul akiwa na miaka 24. Ha? Na Ma'arij al-Qabul ameandika akiwa na miaka 26. Hebu asimame mtu mmoja mwenye miaka 24 hapo. Alizaliwa mwaka 89. Mmoja tu. Nimuone. Yuko mtu mwenye miaka 24 hapo. Mmoja asimame. Au simameni kila mwenye miaka 24 asimame. Mnaona haya? Ni nyinyi wawili tu. Sasa Imamu Al-Hafidh Al-Hakami alikuwa kama huyo wakati alipokuwa akiandika kitabu chake ile Sulam al-Wusul. Nani miaka 26? Alipokuwa kama huyu bwana hapa Sheikh Muhammad, huyu bwana miaka 26 akaandika kitabu Ma'arijul Qabul ambacho kama kukusanyika hata wazee 200 mpaka 3000 wenye mvi zao ya miaka 60 hawezi kukiandika. Anafariki akiwa na miaka 35 na ziada kidogo. Nani miaka 35? Mfano mwingine, nani miaka 35 jamani? Ni yule peke yake. Mwingine miaka 35 au 36? Nani miaka 36? Pia hamna, wengine wote wazee washapita. Sasa ilikuwa kama umri kama yule bwana ndo kama ameshafariki. Sasa hii ni baraka katika umri. Na wengine katika wanaotajwa na Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala amefariki akiwa na miaka 45 na wala hakuwahi kuoa. Nani miaka 45 wazee hapo? Yaani katika wale waliozaliwa mwaka 68 hivi. Nani jamani? Miaka 45 tu. Watu wengine wanaona haya sisi. Taambiwa wazee. Almuhimu, kuna watu walibarikiwa katika umri, waliotumia umri wao vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema muradi wa kuzidishiwa umri ni kuwekewa baraka katika umri wako. Allah anaufanya umri wako mfupi una baraka, ikawa ni umri amir bitaa. Na wallahi hili ndio jambo bora zaidi kuliko ukapewa miaka 1000. Kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wala tajidannahum ashadda an-nas, asema Allah katika kuhusu wale Mayahudi, wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wama hiya bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Anasema utawaona wao ni watu wenye pupa zaidi na uhai, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin, utawakuta wao Mayahudi ni watu wenye pupa sana na uhai. Wa min alladhina ashraku, kadhalika katika wale walioshirikisha, waliokuwa washirikina. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sana, lau angepewa umri wa miaka 1000. Atamani mimi ningepata miaka 1000 mimi utaifanyia nini?
Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar, na wala hilo si lenye kumwokoa yeye na adhabu kwa sababu ya kupewa umri. Hilo la kupewa umri halitamsaidia yeye kumwokoa na adhabu na kumwepusha na adhabu ya Allah. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar wallahu basirun bima ya'malun. Na aya hii ilikuja baada ya kuwa wanadai kwamba pepo yao wao ndio vipenzi vya Allah. Allah akamwambia kul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu khalisatan 'inda Allahi qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidh-dhalimin. Kwa hiyo wanatamani waishi miaka mingi, lakini miaka mingi ambayo haikuimarishwa na ibada haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo kuna watu wameishi miaka mingi, mtu amekuwa miaka 90, miaka 100 na ziada, lakini akifa ikishapita mwaka mmoja tu khalas, na yake nayo yashakwisha. Lakini kuna watu wamekufa sasa hivi ni miaka 1000 imepita, wanatajwa kwa ukheri na athari zao zipo katika mujtama, na wengine hutajwa kwa shari, kwa ile athari zao mbaya walizokuwa nazo, hakuwa na baraka katika umri. Lakini kuna watu hutajwa na kheri na kheri zao zinazidi kuendelea katika maisha yao ya kila siku. Inshallah tutakuja kuendelea tena masala haya kesho biidhnillah, pamoja na masala mengine yatakayobakia kuhusiana na suala la qadar, na pia vile vile auladul mushrikin tutakuja kuyazungumzia kwenye darasa ifuatayo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.